CCM Dr. John Magufuli amesema atakapoingia madarakani atahakikisha anasimamia fursa zilizopo za kibiashara baina ya Tanzania na nchi jirani ya Kenya kwa kuondoa vikwazo, akilenga kuimarisha uchumi wa nchi hizo mbili. Kenya ni moja ya nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi, hivyo kufunguliwa kwa fursa za kibiashara kutasaidia kukuza uchumi wa nchi zote mbili. Mwandishi wetu Abdallah Tilata ambaye yupo katika ziara ya kampeni za uchaguzi za CCM anatupasha zaidi.
Kadri siku zinavyojongea kufanyika kwa uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu, vyama vinavyowania nafasi ya kuiongoza serikali ya awamu ya tano vinatumia sera zilizomo katika vyama vyao kuomba ridhaa ya kuingia Ikulu. Akizungumza na wananchi wa maeneo ya Rombo, Tarakea, Himo, Mwanga, Same Mashariki na Magharibi, Dr. John Pombe Magufuli anasema vikwazo kwa wafanyabiashara wa nchi za Kenya na Tanzania vinawakatisha tamaa, hali ambayo inamsukuma mgombea huyu asiyeyumba wa CCM kuona upo uwezekano wa kuinua hali ya soko katika nchi za Afrika Mashariki.
Tutaimarisha biashara ya mipakani ili mtu anayetaka kwenda kufanya kazi, kufanya biashara Kenya afanye kwa uhuru mzima. Biashara ya magendogendo wala haitakuwepo kwa sababu tuko ndani ya East Africa Community. Tunataka tuzifungue fursa zote za Watanzania wa Tarakea na Kenya katika kufanya biashara bila vikwazo, na hili nataka niwahakikishie.
Elimu sio darasani tu, sasa kwenye mikutano ya kampeni kwa tarehe hizi, hapa ni mahala pake.
Kwenye karatasi yetu ya kura, Chama cha Mapinduzi tuko namba 3. Kwanza hapa kwenye karatasi utakutana na Dr. Magufuli John Pombe Joseph.
Agostino Lyatonga Mrema, mwanasiasa mkongwe nchini, akikiongoza chama cha Tanzania Labour Party TLP, licha ya kuwa upande wa upinzani, lakini kwa Dr. John Pombe Magufuli hapendi kutafuna maneno.
Dr. Magufuli kwenye bajeti iliyopita aliahidi kuweka lami barabara Kilema Pofo kwenda Kilema hospitali. Dr. Magufuli nimemwomba angalie barabara ya TPC kwenda Kae Magharibi, Kae Mashariki mpaka Chekereni. Kwa hiyo wananchi wa Vunjo, chonde chonde, msifanye makosa. Rais wetu ajaye ni Dr. Magufuli. Naomba kura zote za ndio apewe nani? Aikambi.
Akitumia usafiri wa barabara, Dr. John Pombe Magufuli na timu yake ya kampeni tayari amefanya kampeni katika mikoa 22 na wilaya zake zote kusaka ridhaa kwa wananchi kuwa rais wa awamu ya tano. Kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Abdallah Tilata wa Star TV.